Na mtazamaji wa Future Media, ambapo leo hii tumekutana na mshabiki kindakindaki wa Young Africa. Atajitambulisha yeye ni nani, halikadhalika pia atatuambia amejisikiaje baada ya timu yake Young Africa kuweza kutawazwa kuwa mabingwa. Habari yako?
Nzuri, salama.
Salama. Unaitwa nani?
Mimi bwana naitwa Abdalla Maisara Abdalla Babu Jinga au maarufu Babu. Kwa vile mimi ni mtu mzima, watu kuniita Babu Jinga wanajisikia vibaya, lakini naitwa Babu. Nikisema Babu pale Jangwani pote nafahamika vizuri sana.
Haya, umejisikiaje baada ya timu yako Young Africa kuweza kutawazwa kuwa mabingwa mara 29?
Kwanza nimejisikia vizuri mno, na hii nafasi imenifikia pahala ndipo kabisa, kwa sababu kwanza mimi ni Yanga lialia. Mimi ni miongoni mwa wale Yanga lialia wa akina Jeska, akina Kibonge, akina Kindoki. Basi mimi ni mmoja kati ya watu wale. Binafsi mimi nimewahi kuishi mle ndani ya klabu hasa kwa kipindi cha miezi 6 mpaka na familia yangu tena nimepata mtoto mle mle anaitwa Maisara Yanga. Hilo ndio jina maarufu kwamba mimi ni mpenzi wa Yanga dam dam.
Labda kwa upande wa Yanga umeanza kushabikia mwaka gani?
Kiukweli sikumbuki kwa sababu toka mdogo kabisa, wala toka mwanzo sijui Yanga nini wala Simba nini. Mimi nashabikia Yanga na mpaka sasa hivi na miaka 63. Mpenzi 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 sana kiukweli. Nawapongeza wachezaji wa Yanga, na upongeza uongozi wa Yanga, na wapongeza wale wananchi wote wapenzi wa Yanga na wapenzi wa timu nyingine, kwa sababu bila ya kutoa upinzani wao tusingefikia hatua kama hii. Kwa mfano halisi, Yanga imekabidhiwa ubingwa mara ya pili. Wale wapenzi wetu walikuwa wanatoa changamoto za kwamba Yanga akatoa pesa pale pale kiwanjani, ndio maana wale jamaa wakafungwa magoli 4-2. Kiukweli ule ni upinzani tu na kuongeza hamasa au ya maombi yetu tunayoyaomba kwamba tunayoyataka yawe, tukapata magoli 4. Lakini hakuna mtu aloona pale kwamba imetolewa pesa au kuna mazungumzo kiongozi huyu na kiongozi huyu. Rais wetu tumemuona pale juu kwenye benchi kuu kakaa na watoto wake. Hakuna mtu alokuwa kaona kwamba sasa pale sanduku au boksi ya pesa inatolewa. Yale ni mambo ya michezo na tunashukuru wametuongezea, na kiukweli tumejipanga vizuri. Kesho kutwa tunaenda washangiliaji Afrika Kusini kuisapoti timu yetu zaidi, na inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutarudi nao ubingwa.
Labda kwa upande wa wapinzani wenu mnawaambiaje, kama ambavyo kuna baadhi ya wasemaji walisema kwamba miaka 10 ni Yanga tu, na wewe unalizungumziaje hilo?
Mimi sisemi kama miaka 10 Yanga tu, kwa sababu wakisema hivyo wanatuongezea nguvu, pamoja na kwamba vile walivyotufunga magoli 2 kwa bila, basi tungewafunga kusingekuwa na upinzani, lakini wametufunga, wametuongezea moto. Hata majirani zetu nchi nyingine huko, basi ule moto wanaupata kwa hamaki zile walizotutia wale wapinzani wetu. Sasa wakisema wapenzi wetu wakisema miaka 10, mimi siungi mkono kwamba miaka 10, kwa sababu mbeleni huko zaidi anajua Mwenyezi Mungu. Sisi tunamuomba tu. Na kiukweli mimi sipendi kwamba iwe miaka 10, angalau tuchukue miaka 5, halafu mwaka mmoja wachukue wenzetu, tuichukue tena miaka 5, watakuwa wametuongezea moto.
Asante sana, tuweze kukushukuru.
Asante na safari njema inshallah, na redio yetu iendelee zaidi.
Amina, insha Allah. Haya.